Okay. Nataka kuongea kuhusu magonjwa, na ndio tukuje kudeal na mambo ya magonjwa mpaka mizizini. So kitabu cha Ayubu, Job. Job ni ujumbe ambao imekuwa ni vita sana kufundisha kabisa, vita ya kabisa. Pastor, usithubutu kufunza hii, usifunze hii, lakini naye Roho wa Mungu anasema, pastor, nimekupea ujumbe, watu wangu wasaidike. Na kutoka tuanze kufundisha Tuesday na Wednesday, watu wamepona sana. So nashukuru Mungu kwa sababu hata wewe utapona, na zaidi ya kupona utashinda hii roho, juu inakuwaga ni roho. Are we together? Kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 6 tukiendelea. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku huku na humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Ama kwani Mungu unafikiria Ayubu anakuabudu bure? Aha, wewe huku, ama ni vile wewe umemzingira pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Sema ukweli ni huu, sema hivyo, ukweli ni huu. Shetani angekuwa amenimaliza, ni vile tu Mungu amenizunguka pamoja na jamii yangu. Haleluya. Sema ni vile tu Mungu amenizunguka pamoja na jamii yangu. So shetani akasema ni vile umemzunguka pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. And this verse tutakuja kuikalia siku nyingine kuelewa ni kwa nini tunafaa kutafuta Mungu sana. Tunafaa kutafuta Mungu azingire maisha yetu, azingire nyumba, yani nyumba yetu kumaanisha jamii yetu, abariki kazi za mikono yetu na aweze kutuongeza. But that is a story for another day. So ikawa shetani analalamika ya kwamba nimejaribu kuguza Ayubu, lakini Mungu wewe umezuia. Munielewe, si kwamba Ayubu angegonjeka, lakini Mungu amemzingira. Si kwamba Ayubu angekufa mapema, lakini Mungu amemzingira. Ningetaka kila mshirika hapa atamani kutembea na Mungu kwa hiyo njia ambayo Mungu anaweza akakuzingira. Yale yanamaliza watu yasikumalize wewe. Umenipata? Ninatamani kupitia hii mafundisho uamke in your spirit kuelewa kansa ziko, diabetes ziko, asthma ziko, lakini kuna vile unaweza tumikia Mungu akutoe kwa hiyo mitego. Kuna vile unaweza tembea na Mungu akuzingire. Si kwamba shetani hakuoni, lakini hawezi akakuguza. Umenipata? Nani anataka hivyo? Kwamba ndio shetani yuko na mambo yake ya uovu yako, lakini Mungu amekuzingira. Praise God. Aya, tuendelee. Ebu tukiwa tu hapa hapa. Let me read this. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguze hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Tuendelee kidogo tu. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, ama nimekuruhusu kwa huo uwezo wewe uko nao. Eleweni tafadhali. Mungu anakubali kuna uwezo shetani ako nao, uwezo fulani, na anamwambia Sawa shetani, juu mimi najua Ayubu ananipenda cha ukweli. Wewe nimeruhusu utumie uwezo wako. So ningetaka tuelewe ni uwezo gani huu shetani anao, ndio tusije tukawa victims wa uwezo wake, so that we will not be victims of satanic power. Mungu anaambia shetani, huu uwezo uko nao nimekuachia Ayubu, lakini nimekuwekea mipaka. Tumeelewana? Namwambia tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi kizungu itaiweka vizuri. The Lord said to Satan, very well, then everything he has is in your hands, but on the man himself do not lay a finger. Then Satan went out from the presence of the Lord. Tuendelee. Okay. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Aha. Mjumbe akamfikia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Aha. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea mwingine tena na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. 17. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea watatu mwingine tena akasema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea wanne naye akasema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. 20. Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Hapo inakuonyesha huu uwezo ambao Mungu anaambia shetani, enda kwa uwezo wako. Umeona uwezo shetani alikuwa nao ni kuzuiwa, alikuwa amezuiwa. Akaja mpaka shetani analeta moto kutoka juu, mpaka mwenye anaripoti anafikiria ni Mungu ametumana, lakini shetani analeta moto, anaangamiza. Akainuka akaua watoto wote, akainuka akamaliza wafanyakazi wote, akainuka akamaliza ng'ombe, ngamia, kondoo. Sasa ukitoka hapa unaingia to something else, eh? Tuendelee, nataka mahali ambapo walirudi tena. Anataka umalize hapa pa Ayubu kuongea. Chapter 2. Chapter 2. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Aha. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na humo, huku na huku na humo. Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake. Ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyonayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. I want you to focus on this verse because it is important in what we are studying today. Akamwambia hivi, nataka hiyo ngozi ngozi. Skin for skin, Satan replied, a man will give all he has for his own life. So shetani akawa anajua mwanadamu anaweza vumilia mambo yote. Anaweza vumilia kufiwa. Anaweza endelea bado kutumikia Mungu. Bado mwanadamu anaweza akaendelea kutumikia Mungu hata kazi ikiisha, biashara ikiisha. Lakini anajua Akiruhusiwa kuguza mwili, mwanadamu atavunjika haraka. Na anasema mwenyewe, anasema ngozi kwa ngozi, skin for skin. Aha. Satan replied, a man will give all he has for his own life. Huu ni mtihani mgumu kwetu wanadamu wakati magonjwa yanaachiliwa. Magonjwa hufanya mtu asahau Mungu, hata aite mganga ndio uchungu uishe. Na hata wengi ambao walienda kwa waganga, most of the time wanakuwaga wameenda sababu ya kuugua. Tuendelee mstari ufuatao. Lakini sasa nyosha mkono wako uguze mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Tuendelee. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Kizungu inasema, the Lord said to Satan, very well, then he is in your hands. He is, nimemwachilia kwa uwezo wako, but you must spare his life. Verse 7. So Satan went out from the presence of the Lord and afflicted Job with painful sores. Kiswahili, basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Akamea vidonda kutoka chini ya miguu mpaka juu ya kichwa, akawa ameugua. Mungu anakubali kuna uwezo shetani ako nao wa kuguza mwili. Bwana Yesu asifiwe. Are we together up to that point? Nipatie Matthew 10:28. Nipatie Revelation 12 and then ukuja Matthew 10:28. Eh? Nipatie Revelation 12, just a verse. I want to show you something. Verse 12. Revelation 12:12. 12:12. Ni mafundisho, kwa hivyo kila mmoja awe makini sana. Kwa hiyo rudi verse 11, 12:11. I pick from there. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Lakini ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu. Hebu geukia mwenzako mwambie ole wako, kwa kuwa huyo shetani ameshuka kwetu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. So shetani neno linasema furahieni nyinyi mbingu juu shetani ametoka huko, lakini nyinyi mkaao duniani, mahangaiko, hangaikeni kwa roho zenu, kwa sababu shetani ametumwa katikati yenu na ako na ghadhabu juu anajua his time is limited. Matthew 10:28. Matthew 10:28. 10:28 inasema hivi: msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Do not fear those who kill the body. Yesu anasema na maneno yake mwenyewe, kuna wale wako na uwezo wa kuua mwili. Tumepelekana? Mungu anakubali kwamba ndio shetani ako na uwezo wa kuguza mwili wa Ayubu, na anamwambia enda kwa uwezo wako, nimekukubali, enda uguze mwili wake, lakini usiguze uhai. Lakini mwili Mungu anajua, shetani anajua kuguza mwili wa mtu. Yesu anajua kuna mbinu za giza za kuua mwili. Kuna mbinu za shetani za kuua mwili, za kuumiza mwili, za kutesa mwili. Na hapo ndipo watu wengi wanateswa na magonjwa ya mapepo. Na ndio tumekuja, ndio tuyakatae. Tumekuja tuyajue na tuyashinde. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. So mpaka hapo tumeelewana. Yesu anasema msiogope yule ambaye ana uwezo wa kuguza mwili peke yake, kwa kuwa Mungu ako na uwezo juu ya mwili, roho na nafsi. That is good news.
Shetani anaweza guza mwili wako, lakini Mungu ako na uwezo wa kuuguza hata yeye pia. Shetani anakuguza aharibu, Mungu anaweza guza akiponya. Neno linasema hivi, wacha nihubiri kidogo. Yesu akawa ameingia kwa nyumba ya mother in law wa Petro. Akakuta mother in law wa Peter ni mgonjwa amelala. Yesu akamguza. Hakumuombea. Yesu akamguza. Ugonjwa ukaisha. Shetani ako na uwezo wa kuguza mwili na mwili unajaa vidonda. Yesu ako na uwezo aguze mwili na vidonda viondoke. Shetani alitangulia akaguza mother in law wa Peter. Yesu akakuja akaguza huo huo mwili tu akaurudishia uzima. Hii mafundisho tunafundisha kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Kuna watu miili yenu mnafikiria imeenda kabisa. Kuna watu mtarudi kama vijana. Kuna watu watarudi kutembea. Kuna viwete watatembea. Hata kuna mama sijamuona kwa ushuhuda. Wacha sasa ule wa last week. Mwingine ameletwa hii wiki akiwa ameshikiliwa. Sijui kama ako hapa leo. Ni wa kanisa ingine. I think ni wa kanisa huko chini. Mlikuwa hapa wakigaragara wakuletwa na wakuletana. Wakatoka akitembea. Kwa sababu ni Mungu anaponya. Wacha nikwambie, shetani alikutangulia akakuguza, akaguza figo, akajaza maji kwa roho, akafunga kifua, baridi ikiingia uko na asma, akaguza miguu utembeagi vizuri, akaguza kichwa iko na growth, lakini Yesu akiguza hiyo hiyo mwili tena. Msiogope, huyo ako na uwezo wa kuguza akiharibu. Neno linasema hivi, mwizi huja kuiba, kuua na kuharibu. John 10 verse 10. Lakini Yesu alikuja ndio huyo mwenye alikuwa ameibiwa, ameuawa, ameangamizwa, ndio aguzwe tena kama Lazaro, atoke katika mikono ya shetani. 1 John chapter 3 verse 8 inasema hivi, muovu anafanyaga uovu kwa sababu yeye ni wa shetani, maana ni shetani huwa anafanya uovu. Lakini kwa sababu hii ndiyo maana mwana wa Mungu alidhihirishwa, aharibu hiyo kazi ya shetani, aharibu hiyo kazi ya muovu. Hii mafundisho hata itakuwa ndefu vile mnafikiria, vile tunaendaga 2 months. Hii ya round si ndefu, lakini kuna judgment juu ya magonjwa. Kuna magonjwa tuna deal nayo mpaka kwa familia. Ndio nimetaka iwe series. Tu kuna magonjwa mnapelekaga hospitali na nikuchukulia umechukulia kama relay. Babu alikimbia nayo ikamuua, akaachia fathe, akakimbia nayo ikamuua. Sasa wewe umeona miaka imefika na niwe firstborn, uko tu tayari, hata ushachukua. Damu imeanza kupanda, macho imeanza kupotea. Ni yule shetani aliguza familia yenu, na ndiye tunataka kudeal nayo. By the time tunafika tarehe 7, hiyo pepo ya familia itakuwa imeng'oka. Kuna magonjwa ya laana, kuna magonjwa ya dhambi, kuna magonjwa ya mapepo, kuna magonjwa ya mazingira. Ya mazingira si pepo. Ulitembea ukanyeshewa ukapata homa, ulikula vibaya ukaendesha, ama tumbo ikafura, ama ulizoea mafuta ukapata acidity, ama uko na stress. Kuna mambo mingi kama hiyo. Sisemi hakuna magonjwa kama hiyo, lakini tunapodeal na hiyo yenye daktari anaonaga kwa mashini, pia kuna hii ingine mnapeleka mtu atembei, unapimwa kila kitu, hauna ugonjwa hata kidogo, asikii vizuri. Hiyo ni nini inamsumbua? Alienda nyumbani akashughulikia shamba ya nyumbani, ilikuwa na vita, akatupiwa pepo ya kifo. Sasa nataka muelewe nikiongea mambo ya roho. Sasa ametupiwa pepo imuangamize. So anaenda hospitali, anapimwa, hakuna ugonjwa hata kidogo, lakini mwenyewe amekuwa mgonjwa wiki na karibu ingine. Praise God. Wewe kalia tu hapo, tutadeal nayo leo, itaenda. Itaenda. Na hata yako itaenda. Hata ya kwenu nyumbani itaenda. Bwana Yesu asifiwe. Zitaenda. Aha.
Najaribu juu ya muda kuavoid kufundisha urefu. Nataka kufundisha undani. Unda? Hebu tuende kitabu cha John 11 verse 4. Na magonjwa ya mapepo ama magonjwa ya shetani kunyosha mkono kuguza mtu, lazima utayaona kwa ndoto. Kuelewa ndio hauelewagi. Lazima utayaona. Juu huwa inawekwa katika nafsi. So you dream about it, utaziona, lakini utaiona. Wengi ni vile hawajaipata pastor wa kuwasaidia kuelewa lugha ya Roho wa Mungu wakati anakuongelesha. Nikauliza watu Tuesday na Wednesday, utaenda aje kwa daktari umwambie niliota usiku nyoka ikininyonya matiti, nikaamka asubuhi nimefura. Are you together? Daktari sasa hiyo lugha kwake ni gani? Yeye atakuuliza paka na nyoka na connection na wewe vile unasikia sahi kufura, what is the connection? Are you hallucinating? Lakini kwa lugha ya roho Mungu alikuwa anakuambia umetupiwa majini ikuletee ugonjwa, hapo uliona ikikunyonya. Na ukiamka asubuhi uko na ugonjwa. Shetani ashindwe. Haleluya. Na Yesu aliposikia alisema ugonjwa huu si wa mauti. Sema kuna magonjwa ya mauti. So Yesu akawa anaongea na Lazaro na wanafunzi wake akiwaambia ni kwa nini hajaharakisha kwenda kuokoa maisha ya Lazaro. Akawa anawaambia wewe tuendelee na shughuli. Huo ugonjwa si ugonjwa wa kifo. Anajua kuna ugonjwa wa kifo. Second Chronicles, andika, inanibidi tu niende mbio sana. Second Chronicles chapter 16 verse 12. Kulikuwa na mfalme, na hii scripture iweke kwa roho kabisa. Kulikuwa na mfalme mzuri sana, alikuwa anaitwa Asa. Asa alikuwa ni mjukuu wa kina Jehoshaphat. Yeah. Na alikuwa amekuja akakuta Israeli imechafuka, akaamua kurekebisha mambo. Akatoa nyanya yake alikuwa anaitwa Maaka, akamtoa kuwa malkia, akamfukuza sababu ya uchawi. Akavunja madhabahu za shetani ambazo zilikuwa zimeinuliwa Israeli. Akajengea Mungu madhabahu, akapigania Israeli vita sana. Shetani akamuwinda na ugonjwa. Na neno la Mungu linasema akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 30. Miguu ikaanza kumsumbua. Sasa wewe unaweza relate mguu na kifo. Kusema ukweli, watu wengi hata ugonjwe, hata ugonjeke mguu wewe uendagi hospitali labda, na ukienda uendagi juu unaogopa kufa, unaendaga juu unaumwa. Ama wewe ukienda hospitali unaweza enda juu unaona kama mguu itakuua. Mostly unaenda juu una uchungu, na before uende umekunywa painkiller mingi juu hii kitu ni kidogo. So kumbe ajui si ugonjwa, ni roho ya kifo inamtafuta. Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39, 39th year wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini yeye hakujua huu ni ugonjwa wa kiroho. This is the clearest example you'll find in scripture yenye inatofautisha magonjwa ya kawaida na magonjwa ya mauti. Tunapelekana? Ni time labda tu munikubalie tuendelee, lakini si tunaweza endelea kidogo. Tuko sawa? Hamtaniacha nikiongea peke yangu. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Lakini waganga si amaanishi wachawi, anamaanisha madaktari wa wakati wao. So Asa akawa anaona huu ni mguu, yeye anapeleka Aga Khan. Huu ni mguu, juu ni mfalme na ako na uwezo, anapeleka India. Anaona huu ni mguu tu, na juu ako na uwezo, anakimbia US.
Anaenda anadunga dungwa tu vitu, anarudi. Ni neno linasema. Lakini wakati ugonjwa wake ulizidi, badala ya kutafuta Mungu, hajui shetani analipiza kisasi kwa sababu ya ile mambo amefanya ya kuharibu ufalme wa shetani. Hajui anawindwa na kifo, yeye anaona ni mguu. Unajua kifo mnaonaga, Wednesday kifo mnaonaga kama inapitiaga hapa. Hata shida ikitokea mna watu wengi akajasikia roho imegonga mara mbili tatu, hata ile roho inashtukaga tu kidogo tu, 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 tu. Prayer line hapo hapo, pastor nasikia kifo. Najioneaga mambo hapa sana. Pastor nasikia kifo, namuuliza umekisikia aje? Sema nasikia roho ikienda. So amuonage kama kifo inaweza pitia kwingine. Kifo ni wapi? Ni hapa kukileta thina. So Asa akafikiria kibinadamu kwamba huu ni ugonjwa wa miguu, wacha nitafute madaktari. So neno linasema ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Mungu. So Mungu alikuwa ana expect Asa amuendee. Juu hii si shida ya daktari, hii ni shida ya kiroho. Ndio mnaenda hospitali na mnielewe sana. Mimi ni advocate number 1 wa watu kwenda hospitali. Hata unipigie simu ama uniambie tuombe, nitakuombea na nitakutuma hospitali. Tuko salama, tuko sawa mpaka hapo? Hata nakwambia kama hauna NHIF hapa kuna unajikosea. In Kenya you are just a sickness away from poverty. You might have a car, you might have a million somewhere, but in Kenya you are just a sickness away from poverty. Nimeona watu wakishuka from utajiri mwingi wanauza mpaka manyumba wakitibu mwili. So hebu chukua hiyo kadi ya NHIF, na kama uko na uwezo wa kujichukulia insurance wewe chukua, lakini ni vizuri kuwa nayo juu mwili ni, sema mwili ni mwili. Na kabla hata watu wengine tukuje kujua magonjwa tuko nayo ni ya kiroho, unaanzaga wapi? Hospitali. Are we together? So Asa hakupeleka shida yake kwa Mungu, alipeleka shida yake kwa daktari. Simply meaning this, he did not understand it was a spiritual attack. Alideal nayo as if it was a physical attack. Na neno linasema, tuendelee. Asa akalala na baba zake, akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake. So for 2 years Asa alikuwa na shida ya mguu ambayo hakuwa anaelewa ni shida ya kiroho. So alitembea 2 years akitafuta madaktari, akitibu akitibu mpaka akakufa. Nimeleta hii hapa nikuonyeshe ugonjwa wa kifo. Inaanzaga kama mzaa, lakini shetani amekupimia masaa. Anajua utaenda hivi, uende hivi, ukunywe miti, ukunywe miti, ufanye, uende nini, ufanye nini, mwishowe akumalize. Na ndio Yesu akasema, huu wa Lazaro, huu ninaujua, si ugonjwa wa kifo, lakini kuna kuwaga na ugonjwa wa kifo. Praise God. Patia Wafalme wa Pili, 2 Kings 13. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Naye Yoashi mfalme so turuke huu mstari twende. Aya, verse 20. Elisha akafa, nao wakamzika. Ni mtumishi wa Mungu amejaa mafuta, akavamiwa na roho ya kifo, lakini ilikuja kwa mfano wa ugonjwa. Alikuwa ameambia Elijah hivi, baba yangu, baba yangu, ninaomba tafadhali nipatie mara mbili ya kile umebeba. Elijah alikuwa amefanya muujiza 1, 4, 6, 7. Elijah akamwambia, umeuliza jambo ngumu, lakini ukiniona nikienda utapokea double portion ya kile nimebeba, meaning you'll be able to do double of what I have done. Wakati Elisha alipokea, alifanya miujiza 13. 7 times 2 ni? Huh?
So huyu mtu amekufa premature ama amekufa wakati wake? Wamama tuko na nyinyi. Amekufa wakati wake ama amekufa premature? Haya, Elisha akafa, nao wakamzika. Now this is the funny part. Basi vikosi vya Wamoabi wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Yaani watu wa Uganda wakakuja kuvamia Kenya. Wakati walikuja wakaingia pale Busia. Na hapo ndio Elisha amezikwa. Wakati waliingia wakakuta kuna watu walikuwa wamebeba mwili wa mtu wakienda kuzika. Hawa wanaenda mazishi kuona wamevamiwa, wakatafuta watakimbiaje na maiti, wakashindwa kukimbia. Wakaona kuna kaburi iko hapa, hawajui ni ya nani. Kaburi za Kiebrania zilikuwa ni pango linafungwa na jiwe kama ile ya Yesu. Are we together? Kaburi ya Yesu yenye alizikwa haikuwa yake, ilikuwa ya mtu anaitwa Joseph of Arimathea. Alikuwa tajiri, amejichimbia kaburi, akikufa azikwe hapo. So hiyo ndio mfano wa makaburi ya Kiyahudi. So walifungua kaburi wakatupa mwili ndani ndio waweze kukimbia. Hawajui wametupa mwili ndani ya kaburi la Elisha. Mwili ukabingilia na wakimbiaji wakakimbia. Mwili kubingilia ukaenda ukalalia mifupa ya Elisha. Pa! Kuguza tu mifupa ya Elisha hivi, mwili ikafufuka. Wakikimbia waliona mtu amewapita shwa. Ranga we, tumetoka kuzika huyu na anaenda mbele yetu. Tumepelekana. Huu ndio ulikuwa muujiza wa mwisho wa Elisha, alifaa kuufanya akiwa hai. Na mimi najiambiaga labda kama kuuawa na ugonjwa, labda ilikuwa mapenzi ya Mungu Elisha awe amefika kwa kijiji cha huyu mfu amuokoe kabla hajakufa. Sasa inabidi maiti ikakutafute juu hukufika akiwa hai. Nimoranyita. Ilibidi maiti ndiye inaenda mahali Elisha yuko, juu mtumishi wa Mungu ameuawa na roho ya kifo. Kama vile tu roho chafu iliomba ruhusa ya kwenda kuangamiza Elisha, kuangamiza Ayubu. With that nimekuonyesha mambo mawili kwa Elisha na kwa mfalme Asa. Wakati mnafanyia Mungu kazi, wivu wa shetani ni huu: mbona roho zenu zinapenda Mungu? Situguze mwili, situruhusiwe tuguze mwili wa huyu mtumishi, tuguze mwili wa huyu intercessor. Akiumwa mara mbili tatu atachoka na hii kufunga na ataacha. Shetani ako na uwezo wa kuguza mwili, Yesu ako na uwezo wa kuguza akiponya. Shetani anaguza anaangamiza, lakini Yesu huguza akiweka uhai. Na Mungu aguze mahali ulikanyagwa wewe. Niingie tena katika kufundisha sasa. The same nimekuonyesha in scripture. Ukitaka kujua unafuatwa na ugonjwa wa kukuua, unaanzaga kuota na mtu aliuawa na huo ugonjwa kwa familia. That is if huo ugonjwa ni umeua mtu kwa jamii yenu. Tuko na wewe? Praise God. For example, ikiwa mama yako alikufa na kansa na uanze kuona anakuja anakuletea chakula kwa ndoto, mama yako sio yeye unaona. Ile pepo ilimuua ndiye imekuletea huo ugonjwa. Sasa hiyo food unapewa kwa ndoto ni ule ugonjwa, unaambiwa kula hii. Ama unaona mama yako alikufa, na sorry kama mama yako alienda, hata wangu alienda, Mungu atupe neema. Ukiona mtu amekufa, na sijakufa lakini wewe hebu kaa pale. Dekuo. Sasa uone mtu amekufa amekuja anakusmailia, alafu anakuja anakuhug. Amekupatia kile kilimuua. Utaamka nayo kwa kitanda. Ni pepo, sio yeye. Ama uone makubaliano, amekusalimia, amekupea kile kili. So si yeye, it is a familiar spirit.
Hiyo pepo inavaa sura yake. So ilishinda baba yenu, so imekukujia wewe. Ama uone anakuja anakwambia uka twende hivi, na wewe unaona tu kagege juu uombagi, unafuata tu. Hiyo ni ishara moja ya ugonjwa wa kifo. Na hiyo ugonjwa ikikupata, hata usumbuke hospitali, haiponagi kwa hospitali. Hiyo inaponeaga tu kwa maombi peke yake. Hiyo kwa hospitali, I can assure you, hata ukienda, you're treating the body, but the source of the sickness is not the body. The source iko spiritual. Kwa hivyo kile kigonjwa ni nafsi, si mwili. So mwili unafanya vile nafsi inasema. Nani ameiota ndoto kama hiyo nimetaja? Unaletewa chakula na mtu alikufa, ama wewe mwenyewe unaona mtu amekufa amekuja kukusalimia, ama anakuita twende. Hebu inua mkono juu. Inua tu vizuri. Si unaona mko? Haya. Njia ingine ya ugonjwa wa kifo, ndoto moja ya ingine sasa ya ugonjwa wa kifo ni huyu nyoka munaita python. Mkubwa. Python humeza kitu. Sasa anatumika mfano katika ndoto. Ukimuona kwa kitanda, amelala kwa kitanda chako, unaambiwa unatupiwa ugonjwa ambao ni wa kukumaliza, lakini kwanza utakulaza either hospitali ama nyumbani. So unaona, ama unaona anakuja anakuzunguka. Ni lugha za rohoni. Umetupiwa pepo ya kifo, lakini ina manifest kwanza ikiwa ugonjwa, ndio muikubali. Muipeleke hospitali kama asa, mwishowe muzike asa. Shetani ashindwe, ashindwe. Kuna magonjwa si ya kifo, hata yakiwa makubwa si ya kifo. Ni magonjwa ya kumaliza mali, na hii lazima ningetaja, hata kama nimeifunza twice, ni lazima nitaje. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12. Nikuulize swali msomi, can you bleed for 12 years? Can you? Wewe ni pharmacist. Umeisikia mtu ametokwa na damu 12 years? Huwezi. Are we together? So, huyu madam nini inamsumbua? Mimi nakuuliza tu mwanaume. 12 years unatokwa damu and you're still alive. Juu shetani mission yake, ile pepo ilikuwa hapo, kazi yake ilikuwa kifo. Ingekuwa kifo angekuwa alimuua within the first 1 month or two. Kazi ya hii pepo ilikuwa ni mali. Mali. Soma kwa mabano. Aliyekuwa amegharamika mali zake zote kwa kuwapa matabibu. Acha nitumie matabibu juu nikisema waganga inakaa kama wale wabaya. Na hakupata mtu wa kumponya hata mmoja. Hayo magonjwa munauza mashamba, munafanya harambee, munachukua loan. Kazi yake inakuwaga ni ya kumaliza vitu. Na hiyo roho inaanzaga hivi. Umeenda nyumbani bila kuelewa mambo ya kiroho, ukaenda ukaonyesha watu kwamba ulibarikiwa. Shetani akawajaza wivu. Ni kwa nini huyu anapata pesa ya kujenga nyumba ya mawe? Anatoa wapi gari kubwa hivi? Sasa wakikorogwa kutafuta nguvu za giza, mganga atamuuliza, unataka tufanye aje? Anambia hiyo pesa nataka iishe. Anambia sawa, enda umwage hii ama uende umsalimie ama umwekee kwa chakula. Kile itafanya ni atapata ugonjwa, utatafuna pesa yote. Si wa kumuua. Kabla afe, hiyo pesa amepata ya gari hakuna. Nani ameifanya mradi ushago na kutoka hapo ugonjwa ukakutokea wewe ama mtu mwenye ni mzigo wako kama mama yako, baba yako, ikabidi hiyo pesa ulikuwa unajenga msimame kujenga, sasa muanze.
Kugharamia ugonjwa. Nani ameipitia hiyo? Hata wewe ni juzi juzi tu. Hebu inua mikono vizuri. Tigai gwĩka ũguo. Nataka ufanye hivi. Huo ugonjwa kazi yake ikuwa kifo. Dhedi. Sema kakitu. Ndio usiwahi pata tena hiyo pesa. Wengine mko na hiyo kapepo kanakuwaga very seasonal. Ni katarehe 29 mpaka tarehe 4. Kazi yake ni kukujia mshahara. After pesa ya mshahara imeisha, kila mtu kwa nyumba anapona, hata kuku ona gui, kila kitu inapona, hakuna ugonjwa kwa hiyo nyumba, na hiyo story inaisha. Haya, nani anaanzaga kutibu watoto mshahara ikiingia? We inua mkono juu tuone. Mshahara tu ukipata tu pesa. Nani akipata breakthrough ya pesa ndio anaendaga hospitali? Fanya hivi nikusaidie. Aha. Another way hiyo roho ina manifest ni wakati umeanza kupanga kutolea Mungu. Ukitarget tarehe 7 nitapelekea Mungu 100,000 kanisani, pepo ya kukuzuia usiende kwa hilo jambo inakuletea ugonjwa. Unakimbia Aga Khan, nothing. Karen Hospital, nothing. Nairobi Hospital, nothing. Mavuno ikipita unapona. Shetani ana target tu mali. Hebu tusome na wewe tena hapa. Napenda mkinyamaza hivi. Na mwanamke mmoja, hebu someni. Na mwanamke ambaye ametokwa na damu miaka 12, aliyekuwa amegharamika mali zake zote, akiwapa tuwaite matabibu, na akupata mtu wa kufanya nini? Wa kumponya. So ukitaka kujua wakati unaathiriwa na ugonjwa wa kumaliza mali, uangalie ikiwa ina targeting when you have some resources, ama wakati umepanga kufanya mradi, ama wakati umeanza mradi wowote ule, especially nyumbani. Ukiona imefanyika hivyo, wewe jua unapigana na jambo la kiroho. Praise God. Kuna magonjwa kama Mark chapter 1 verse 40. Mark chapter 1 verse 40. Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, Bwana, ukitaka najua uko na uwezo wa kuniponya. Tuendelee. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa. Actually ilikuwa ni makosa kugusa mtu ako na ukoma, lakini huruma ya Yesu haiangalii hivyo. Kamgusa akamwambia, ninataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara. Akamwambia, angalia, ama hakikisha uendi kuambia mtu yeyote lolote nimekufanyia, lakini uende ujionyeshe kwa kuhani, ukatoe zile dhabihu Musa aliamuru, ndio uweze kutakasika na uwe ushuhuda kwa watu. Nani anaongea hiyo maneno? Na ni kwa nini anamwambia uende ukatoe dhabihu? Hebu nipe John 5. John chapter 5 verse 5. Okay, na hapo palikuwa pamelala mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. 38 years this guy was sick. But I want you to see why he was sick. Yesu alipomuona amelala naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, Unataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. 8. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako na uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo, watch this verse, Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima. Ni kama alimkuta hivi akamwambia, we, yaani hii ni ile miguu yako, ushapona. Akamsalimia akamwambia, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo mbaya zaidi. Na Yesu akaenda. Hakuambia watu ni nini huyu mtu amefanya, lakini alikuwa anasema 38 years you have suffered. Ukiwa mahali kuna uponyaji lakini hauponagi. 38 years you have suffered. Ukiwa mahali kuna uponyaji, maana malaika wa uponyaji alikuwa anashuka na anaponya watu na wanaenda. Lakini wewe for 38 years you have suffered. Uko mahali watu hupona, uko kanisani watu hushuhudia mpaka wamepona kansa, wewe uponagi. Uko uchafu inakutoka na ishagi. Umejaribu dawa haziishi. Kumbe kuna kitu ulifanyaga kikafungua mlango wa magonjwa. Sasa ndio Yesu akamwambia, jamaa, sitaambia watu ni siri yangu na wewe. Lakini akamwambia fulani, vile umepona, hebu usirudi katika ile mambo ulikuwa unafanya, ndio usipatwe na jambo lingine. Kumaanisha umepatwa na hii sababu ya kitu umefanya. Hayo magonjwa ya aina hiyo ndio haya Yesu anasema na hebu uende. Unaona amempata wapi? Hekaluni. Hebu urudi kwa madhabahu. Urudi kwa madhabahu, uende ukatafuta nini? Ukafanya vile unafaa kufanya, isikuandame tena hii hali. Nipatie kitabu cha Deuteronomy. Nimekaa New Testament sana. Let me show you something in the book of Deuteronomy chapter 7 verse 15. So let's read this and then utanipatia Exodus 15 verse 26. Okay. Deuteronomy 7:15. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Hebu nipatie hiyo nimekwambia. Enda hiyo Exodus. I'm trying to be as brief as possible to understand me. Nikisema nisome zote itawezekana. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuwafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako madhara yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Ni magonjwa gani haya ambayo Mungu anaambia Israeli? Anawaambia ikiwa mtanisikia, kuna magonjwa itakuwa kwa Wamisri lakini si kwenu. Lakini mkiasi, ujue ile magonjwa ambayo haifai kuwa ya watakatifu itakuwa juu yenu. Dada moja akashuhudia aliponaga HIV hapa, na akasema kitu Sunday, akasema cha muhimu ni msamaha. Cha muhimu ni kutafuta msamaha. Praise the living God. Wakati msamaha unapatikana, kuna magonjwa hutoka. Ukikumbuka yule jamaa walifungua nyumba juu wakamteremsha kwa miguu ya Yesu. Yesu alimfanyia nini? Alimwambia dhambi zako zimesamehewa.
Watu wakaleta kasheshe, akawauliza ni gani ngumu, ni kusema dhambi zake zisamehewe ama ni kusema aamke atembee? Akageukia mtu akamwambia dhambi zako zimesamehewa, kwa hivyo amka utembee. Jamaa akaamka akaenda. So ni nini ilikuwa imemweka kwa kitanda? Especially magonjwa ya kiukoo yanakuwaga ni makosa ilifanyika, inakula familia, inatembea ikikula familia. Are we together? Let me show you something else. Second Chronicles 21. Maybe we can post there for today if this will be clear. Na pia nitakupa nafasi dakika mbili kama uko na jambo you want to react, I will still give you an opportunity as I give on Tuesday and Wednesday. 21:14, Second Chronicles 21:14. Aya. Unaweza rudi mstari mmoja miwili nyuma, 12, tuanze hapo tuone tunaongea kuhusu nani. Likamjia andiko kutoka kwa Eliya nabii kusema, Bwana, sasa huyu ni Jehoram alikuwa mfalme, alikuwa kijana wa Jehoshaphat. Bwana Mungu wa Daudi baba yako anasema hivi, kwa sababu haujafuata njia za Yehoshafati baba yako, wala njia za Asa mfalme wa Yuda, hao walitembea vizuri, lakini umeifuata ile njia ya wafalme wa Israeli, ukawaendesha katika uasherati Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ama ukawaongoza katika uzinifu kama walivyofanya nyumba ya Ahabu. Tena umewaua ndugu zako wa nyumba ya baba yako waliokuwa wema kuliko wewe. Alifanya hivi huyu kijana wakati alifanyika mfalme, kitu ya kwanza aliua brother wake wote. He killed all his brothers. Akabaki peke yake. Tazama Bwana, sasa nataka uone huu mstari uliniuma sana. Iliniuma. Verse 14. Inasema hivi, tazama, kwa sababu ya vile umefanya, Bwana atawapiga pigo kubwa watu wako na watoto wako na wake zako na mali yako yote. Endelea. Nawe utakuwa na ugonjwa mkuu wa maradhi ya matumbo yatakapotokea matumbo yako kwa sababu ya ugonjwa huo siku kwa siku. Kiswahili kizuri ni kusema hivi. Sema na utapata ugonjwa wa tumbo, uoze tumbo mpaka itoboke mara iende nje. Ndivyo aliambiwa. Lakini unaona hiyo hukumu iko juu yake na nani? Rudi verse 14 tena tuisome. Ndio nimekuambia kuna magonjwa yanatesa familia, kumbe ni hukumu zinaongea juu ya family. Na ndio nikamwambia juu Mungu alishatufundisha kujikomboa, hakuna njia nyingine. Yesu anaponya mtu na anamwambia, and in simple anasema najua hii ugonjwa itarudi. Na ndio isirudi, hebu enda ufanye vile Musa alisema mfanyage. Juu nimekuponya leo ndio uweze kushughulikia hiyo mambo ya kwenu. Ama hampendi kuambiwa ukweli? Juu mimi sijatumwa kupapasa masikio ya watu na kile wanapenda. Mimi nimetumwa nisaidie watu tuache kuisha. Tazama, Bwana atapiga nani? Hii kanisa iongei kwa nini? Atapiga nani? Kwa hivyo utakuwa unawazaa na magonjwa. Utakuwa unawazaa wanateseka. Ha? Ni mapigo inakuwaga inafuata familia, mapigo ya kiroho. Ukiona mnakutana hospitali watu 7, familia moja mnakutana appointment za magonjwa, kuna kitu kinafuatiliwa kwenu, shetani anawatesa juu anajua kuna mahali mlango ilifunguka. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hizo mbuzi watu wanawadanganya ati twendeni tukachinje, hii ndio ukweli, turudini kwa barabara yetu. Mimi najua naongea juu mimi ni pastor. Msifanye. Ukifanya unainua yale maroho yalishinda vizazi na vizazi, na mnarudisha Yesu msalabani. Sasa bila kuongea maneno mingi, si mumenielewa? Twende home. Unaenda atia? Ati tuongezee. Unajua kuna ka chapter sitaki kufungua hapo, ni kazito. Ati Bwana atawapiga pigo kubwa watu wako na watoto wako, watoto na wake zako na mali yako yote.
Hiyo pigo kubwa itakuwa gani? Utakuwa na ugonjwa mkuu wa maradhi ya kizungu inasema yourself you'll be very ill with a lingering disease. Lingering meaning ugonjwa iendi. What is lingering? Wale walisoma kizungu. Lingering inamaanisha nini? Hujaisikia mwalimu wa shule akikuuliza why are you lingering around the staff room? Nini unazunguka zunguka hapa? Ugonjwa lingering ni ugonjwa ikimalizana na baba itakuja kwa mtoto, ikimalizana mtoto itaenda kwa bibi, ikienda kwa bibi itaingia kwa ng'ombe, ikitoka kwa ng'ombe irudi tena kwa watoto, iguze mali yote, ikae nini, ikiguza, ikiguza, ikimaliza. Shetani ashindwe. Sema tumekataa magonjwa ya laana. Juu hii ni laana alikuwa ananenewa. Na utakuwa na ugonjwa mkuu, lingering disease of the bowels, until the diseases causes your bowels to come out. Kwanza King James haijatumia bowels juu wengine hawajui bowels ni nini. You will become very sick with a disease of your intestines until your intestines come out by reason of the sickness day by day. Leo mũndũ angĩrwara matumbo ianze kutoka nje, hiyo ugonjwa mtaiita nini? Magonjwa mingi munaona sources zake ni hizi. Na juu shetani anajua kuguza mwili, akijua kuna kalawama mahali, anajua kukimbiza ugonjwa. Pepo ya kifo. Na wacheni ujuaji. Hebu niwekee, unajua wengine wanasema pastor, hiyo scripture tunaijua. Au ijui? Wewe wacha isomwe. Ezekiel 13, sorry, yeah, 13:17. Just that verse for me is usually very heavy. Watu wakajaielewa, hautakuwa unaangalia maisha kikawaida. Na hata kama unaijua ndio lazima wacha ujuaji. Wacha tuisome tena. Na wewe pastor, kaza uso wako juu ya binti ama wanawake wa nchi yenu, watabirio kwa akili zao wenyewe na utabiri kinyume na wao. Wachana na juu yao, inasema kizungu inasema prophesy against them. Na wewe mwanadamu, endelea the next verse. Useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao irizi. Irizi ni uchawi. Kizungu itaiweka vizuri. Thus says the Lord, woe unto the women who sew magic charms on their sleeves and make veils for the heads of the people of every height to hunt souls. Will you hunt the souls? Yani turudi Kiswahili kidogo tu. Wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ila ili wawinde roho za watu. Hiyo statement peke yake underline hiyo kwa Bible yako. Unapotembea hivi jua roho yako tu inakuwaga inawindwa. Wanatamani utakufa aje. Kuna watu tu hiyo ndio kazi yao. Shetani ako na watu wengi. Je, mtawinda roho za watu wangu ndio mzihifadhi hai roho zenu wenyewe? 19. Nanyi mumeninajisi ama mumenichafulia jina kati ya watu wangu, ndio mpate kaunga kidogo, tumikate kidogo, ili mziue roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai. Ni Mungu anaongea. Anasema kuna watu huwa wanauawa na hawafai kufa. Kuna watu ambao unaenda nyumbani Kisii, ukirudi mikosi inakuandama, unashangaa connection ya kwenda home na kukuja, gari inaharibika, biashara inaleta noma, vita inaniandama. Kwani connection ni gani?